Januari 13 mwaka 2020, hii ni News Update ikitoka huko nchini Kenya ambapo watu watatu wameuawa baada ya wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab kuvamia mji wa Garissa kaskazini mwa Kenya katika mpaka wa Kenya na Somalia. Watu hao wanaodaiwa kuwa ni walimu ambao sio wa eneo hilo walipigwa risasi hadi kufa huku kituo cha polisi kikichomwa moto na mfumo wa mawasiliano kuharibiwa katika eneo la Kamuthe mapema hii leo asubuhi. Kenya imekuwa katika hali ya tahadhari baada ya kupata taarifa za kijasusi kwamba kundi la Al-Shabaab linapanga kufanya mashambulio zaidi. Nikusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV uendelee kuwa karibu na channel yetu. Tutaendelea kukupa update mbalimbali na unaweza kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambapo Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, lakini kwa upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.